الحمد لله رب العالمين.
Mja katika hii dunia, hadhihi kulluha khairun lilmu'min, yote haya ni khairi kwa mu'min. Sababu mahma kana yuko kwenye ajira, akipata khairi ashukuru, akipatwa na msiba asubiri, yuko kwenye ibada katika kila kinachompata. Mu'min ajishindia thawabu katika hali yoyote. ولهذا ينبغي على المؤمن أن يعي جيدا هذا الحديث. Mpasa muislamu aizingatie vizuri sana hadithi hii. فإذا أصابته مصيبة عليه أن يفهم أن هذا خير للمؤمن. Akipatwa na msiba ajue kuwa jambo hili ni khairi kwa mu'min, ni khairi kwake yeye. Qala li'annahu fi ubudiyatin lillahi subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hata katika ule msiba yuko kwenye ibada, amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika ule msiba unaompata. Au fi ibtila'in lahu ubudiyatu, kipatwa na mtihani, mtihani una ibada yake pia. Fayamalu ala tahqiqi tilka alubudiyya liyafuza bithawabiha wa ajriha. Kwa hivyo yeye afanya amal kuhakiki hii ibada ili apate kufaulu kwa thawabu na ajiri yake. Qala ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu khair. وبين ذلك صلى الله عليه وسلم أو بين وجه ذلك أن أمره كله خير. Kisha Mtume صلى الله عليه وسلم akabainisha kwa nini mu'min mambo yake yote ni khairi. Qala in asabathu sarra'u shakara fakana khairan lahu. Idha asabahu amrun sarrun mufrihun ni'matun adkhalat ala qalbihi sururan wa farahan fa innahu yatalaqahu bishukri almun'im. Akipatwa na jambo la kumfurahisha, neema iliyoingiza katika moyo wake furaha, basi hukabili ile neema kwa kumshukuru yule aliyemneemesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ya'lamu annahu la hawla lahu wala quwwata illa billah, na ajua kuwa yeye hana nguvu zozote, bali fadhila yote yatoka kwa nani? Kwa Allah. Wa anna al-fadla biyadihi biyadi Allah yutihi man yasha wallahu dhul fadli al-azim. Fadhila iko katika mikono ya Allah, humpa anayemtaka subhanahu wa ta'ala. Kwa sio kuwa amepatwa na jambo la kumfurahisha na jambo zuri akajiona ni yeye akafanya kiburi. Wako baadhi ya watu namna hiyo. Basi akaenda kwenye ghurba, kasafiri, kafanya kazi kule, Allah akamfungulia. Akianza tu kununua gari tu na bado na bado kunani ndo aanza. Alafu kila mtu anakuwa hasidi. Maana akijenga tu nyumba, wa min sharri hasidin idha hasad, andika pale. Akizungumziwa tu na mwenzake jambo dogo, hasidi wewe, hasidi. Kunani jamaa? Kunani? Allah ankuneemesha kwa neema, basi hiyo ni sababu ya wewe kujikaribisha kwa Allah, si kufanya kiburi na kuwadharau watu ukajiona wewe mwerevu. La, wallah, wallahi, kama riziki enda kwa uwerevu, basi wangekufa wengi wengi wengi, wangekufa kwa ujinga waliokuwa nao, bali wanyama wote wangekufa. Kuna mnyama ambaye ana akili ya kuchuma, ya kufanya biashara. Sasa wewe wajisifu kwa jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ndio alikujalia na kuandikia. Akhi, kama nkushiba, hata mbuzi pia ushiba na ng'ombe, wala nyasi washiba. Kwa ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, ampa anayemtaka. Hakuna nguvu yoyote mimi na wewe tunazo, bali kuna wengine wana akili kuliko mimi na wewe, lakini akalala na njaa. Si masala ya akili kuwa mwerevu sio nini, ni fadhila za Allah subhanahu. Jua hilo tu. Kwa hivyo ikukaribisha ile neema na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa in asabathu umurun dharra, na akipatwa na mambo yenye kumdhuru. Wa in asabathu dharra'u sabara fakana khairan lah, yani yatalaqaha bisabr fayafuzu bithawabi as-sabirin. Hukumbana na mambo yenye kumtia dhiki na misiba inayompata hukabiliana nayo kwa subra, Allah akampa thawabu ya wenye kusubiri. Qala walaysa dhalika li ahadin illa lilmu'min, na hili jambo halipati yoyote isipokuwa mu'min peke yake. Lianna ghayra almu'min yatalaqa an-ni'ama bilbatari wal-ashari والمصائب يتلقاها بالسخط والجزع. Kwa sababu asiyekuwa mu'min akabili neema za Allah kwa kiburi na kujiona, fanya kibri bwana, sababu ampata neema. Na hawa leo wako wengi sana, hata ya kusikitisha baadhi ya ndugu zetu Muislamu mtu, lakini kwa kuwa hataki kuisoma dini yake na kumtambua Mola wake, mambo kama haya yampata. Ukamwona mtu Muislamu Allah amemneemesha, lakini mpaka kutembea kwake pia kumbadilika. Ni kama mtu yuwaona ni haki yake yeye kuwa vile. Ni kuna baadhi ya watu aona zile neema alizokuwa nazo kama ni haki yake. Yeye akiamka asubuhi friji imejaa nini, kila kitu anachokitaka kiko. Hakumbuki kwa hizi zote ni fadhila za Allah, ni neema za Allah amempa za kidunia tu. Yeye aona ni haki yake. Kwa hivyo kikipungua kitu ona kama andhulumika kidogo. Alafu na namna anavyoamiliana na wenzake kwa kibri, kujiona kuwa yeye mwerevu. Mimi nakumbuka kuna wakati mmoja kuna mtu mmoja ambaye yuko kwa namna hii, aona wale masogisogi pale Kongowea, mimi namsikia na masikio yangu kuzungumza, wabeba ile magunia, atizama sema, angalia yule bwana mashallah na nguvu, kimuona na nguvu zake, lakini hana akili isipokuwa kubeba mzigo mzito mzito ile. Singetumia, hawezi kutumia akili yake kutafuta riziki kwa njia sahali tu. Sasa asipobeba wewe utakwenda kula. Yani wewe waona Allah subhanahu wa ta'ala alivyogawanya haya maisha ya dunia. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Lau kama Allah hakuweka kati yetu sisi kuna maskini, kuna matajiri, kuna kadha, kuna kadha, kweli watu wangeweza kuishi katika hii dunia jamani? Hatungeweza kuishi. Sasa yule ambaye hana uwezo akafanya ile kazi ngumu ambayo wewe aliyekupa uwezo, kwa kuwa amekuneemesha neema nyingi mpaka unilegea, huwezi hata kubeba kilo 10 ya viazi wewe. Allah akakujalia kuna mtu aweza kukufanyia lile jambo, ana nguvu kuliko wewe na ana afya kuliko wewe, akakubebea akakufikishia. Ni umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile alichokugawia wewe, si kumdharau yule mtu kuona kuwa yule kwani hana akili nyingine isipokuwa kubeba mzigo mzito mzito tu. Anayo akili pengine kuliko wewe, lakini maisha yamemsukuma kwenda kuwa vile, na Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria vile, kuna kheri ndani yake. Kwa isikupelekee wewe kuwa Allah amekuneemesha ukaanza kuwadharau wenzako. Sio dharau. Yule akikataa kubebea mzigo wewe utalala na ndaa wewe na mapesa yako, akula hizo karatasi. Nina pesa kula. Nitaka viazi hatuuzi. Si nitaka kununua mtele, hatukuuzii wewe. Kula makaratasi kama utaweza. Ya akhi, ndiyo dunia ilivyo. Allah amejalia wengine wako juu, wengine wako chini, kwa hikma na uadilifu subhanahu wa ta'ala. Ajua kwa nini huyu amemfanya hivi, kwa nini yule amemfanya vile. Kwa Allah akikufungulia katika neema zikabili na kumshukuru. Na ikiwa utapatwa na msiba, subra, fanya subra katika hilo. Kwa ukamwona asiyekuwa mu'min misiba huyakumba kwa kukasirika, kwa nini mimi nimepatwa na jambo fulani? Sasa itasikitisha Muislamu akisema maneno kama hayo, sababu hajamfahamu vizuri Mola wake. Amma almu'min fa amruhu akhar fi saraihi shakirun lilmun'im. Mu'min jambo lake tofauti kabisa. Wakati wa furaha amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wa fi dharaihi sabir, na wakati anapopatwa na madhara subiri.
وما هذه الحياة الدنيا.